Mtazamaji wa Mnyasa Media, niko hapa na Nandi Jeala, Nandi Junior, shabiki wa wekundu wa Msimbazi Simba. Tunaenda kuzungumza masuala mbalimbali ya kandanda, kubwa tukianzia na sakata zima la Young Africans. Maana tumesikia kwamba wanataka kuhama uwanja ule wa KMC, lakini kwa za chini chini ambazo tunasikia ni kama wanawafuata Simba. Walipo Simba na wenyewe Young Africans wanawafuata. Bwana Nandi Junior, mambo vipi?
Namshukuru Mwenyezi Mungu niko buheri wa afya. Habari za upande wako?
Mambo yanaenda?
Namshukuru Mungu mambo yanaenda.
Bana, tunaangazia ishu ama sakata la Young Africans kwa uwanja wa KMC. Inasemekana Meja Isamuhyo.
Asi taarifa tumezipata kwenye kikao chao kile cha kumuongeza mtu kwenye benchi la ufundi, tulipata taarifa kwamba wana jambo hilo pia la kutaka kuhama pale KMC na kuhamia wapi? Meja Jenerali ilipo Simba, kwa sababu alipo Simba na nyuma mwiko anataka kuwepo hapo hapo. Sababu siku zote ninachoamini mimi, chura anakaa karibu na maji. Kama sehemu maji hakuna, chura hawezi kumuona. Hawezi kukaa tu kwenye ardhi ambayo iko kavu moja kwa moja. Hawezi kumuona, atapita njia lakini hawezi kukaa. Maisha ya chura siku zote kukaa kwenye maji. Sasa tuwaambie kwamba pale tulipo sisi maji hakuna.
Mlipo nyinyi?
Hakuna maji pale. Sasa sijajua wanataka kuja pale kufuata nini? Wana mipango gani yanakuja kufuata pale? Sijawaelewa, sababu watu ukiwauliza sababu zao za ndani kabisa kwenye kikao chao wanasema kwamba sababu ya wachezaji wao pia kupata injury inasababishwa na KMC complex, kwamba uwanja ule pia unasababisha wao kupata injury. Sasa tuelewi ule uwanja una matuta au una vichuguu eti au una milima, kwamba wao kilala usiku wanaota wanaporomoka chini kwenye mitaro ndio wanafanya wapate injury. Mimi sijawaelewa sababu ya msingi nini, lakini yote kwa yote washasikia kwamba tushaanza kupiga kelele kwamba tunataka kucheza dabi yetu pale Meja Jenerali. Kwa hiyo lengo lao waje mapema pale, waje kuuzoea ule uwanja. Hata kama kweli tunakubali tucheze dabi pale, maana uwanja tayari washafanyaje? Washauzoea. Yaani hao ndio malengo yao.
Na sio kitu kingine.
Lakini mimi ndio hicho, hakuna kitu kingine. Kwa sababu hata walichotupelekea Zanzibar, walitupeleka kule walitegemea kwamba kule ni gereza ambayo wanaweza kutufunga sisi kirahisi rahisi. Gereza hilo utafunga watumwa wenzako, sio sisi. Sisi sio watumwa. Sisi ni watoto wa mjini. Unawezaje kutufanya tuwe watumwa?
Lakini baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema endapo Young Africans watakuja Meja Isamuhyo na nyinyi mtawachia uwanja mwende sehemu nyingine, msije mkatengenezewa zengwe. Ndicho ambacho wanaamini baadhi ya mashabiki wa Simba. Kwa upande wako Mnandi Junior, unaamini nini katika hilo?
Sisi kwanza hatujawahi kuwaogopa na hatujawahi kuhofia kwa chochote kile. Walishahama kule nini Azam Complex, wamekuja KMC, wametukuta pale. Tukawakaribisha, tukawa nao mpaka mwisho wa msimu. Na maandamano wamefanya pamoja, tulikuwa tunatumia uwanja mmoja. Au umesahau? So wamefanya maandamano wote tulikuwa tunatumia uwanja mmoja. Kwa hiyo mimi naamini binafsi sihofii kwenye hilo. Wao waje tu. Sisi tunatengeneza shughuli zetu zitakamilika. Mimi naamini hapo itakuwa mbuzi kafia kwa muuza supu.
Mbuzi kafia?
Kwa msimu huu sisi hatucheki na mtu saizi.
Kwa hiyo mna uhakika nyinyi watu wa Simba mnaenda kuchukua matokeo mbele ya watani zenu Young Africans endapo
Yaani kivyovyote, hata kama wanataka tulale kambi moja waje kambini. Sio kutumia uwanja tu. Kambi ambayo wanaitumia Simba wahame huko walipo waje pale tulipo sisi. Tukae kambi moja. Lakini sasa shughuli wale wanayo yani.
Shughuli wanayo.
Msimu watu waache salama. Kinamna yoyote ile.
Kwa hiyo iweze kavyokuwa,
Wao wajitekenye wenyewe, wacheke wenyewe. Sisi tunawakaribisha kwa mikono miwili waje Meja Jenerali. Hatuwahofii kwa chochote.
tuhame swala la uwanja tuende kwenye swala zima la Damaro. Kumekuwa na maneno ya hapa na pale kuhusiana na mchezaji huyu Young Africans, ni kwamba uraia wake sijui haujakamilika, ndio maana Simba mmeenda TFF kwenda kuulizia kujua nini ambacho kimefanyika, na yanasema sema chini chini, lakini kiuhalisia, je, Nandi Junior, haya madai ni ya kweli kwamba nyinyi Simba imegonga hodi kwenye bodi ya ligi na shirikisho la soka Tanzania kwa maana TFF kuulizia kuhusiana na swala zima la Damaro kama kweli yeye amekamilisha taratibu za kujulikana kama mchezaji wa Kitanzania?
Kwanza Simba wamefanya matukio makubwa mawili. Wakati mwanzo taarifa za Damaro zinavuma hapa, yani ikaonekana kama mind game na ni kitu ambaye hakina mashiko na hakina ukweli, kwa sababu viongozi wetu hawajawahi kutoka na kutoa taarifa. Lakini niliona mwanasheria wa klabu ya Simba juzi akiwa ameripoti pale kwenye makao makuu ya shirikisho pale Karume, akiwa anasubiri kuingia kwa ajili ya kusikilizwa kwa hiyo shauri la Damaro. Kwa hiyo naamini binafsi ndio nilipopata majibu kwamba Simba wameingia chaka kweli kwenye swala la Damaro. Hawataki masuala. So mwanzo tulipata taarifa Simba wameenda kasi moja kwa moja. Na mimi naamini huwezi kwenda kasi bila kuanzia kwenye mahakama ya hapa nyumbani. Anzia hapa, ukiona imeshindikana ndipo uende wapi? Uende kasi. Tofauti na wao walivyoenda kudai pointi 3 kasi moja kwa moja. Hakuomba hapa shauri lifanyike hapa, afu ndio waende kule. Wao wakaamini wakishaenda kule tu litasikilizwa na watapata majibu. Mwisho wa siku wakarudishwa tena nyumbani kwa sababu walisahau hapa wakaenda kule. Kwa hiyo mimi binafsi Simba ni watu ambao waeledi na wakiliamulia jambo hawajawahi kufeli. Kwa hiyo naamini kwenye hili Simba mapema sana tunaenda kuchukua alama zetu. Nadhani kuna alama kati ya 15 au 18 nyuma mwiko ambaye zitaondoka kwenye michezo Damaro ambaye amecheza. Toka ameingia dirisha dogo.
Manake itakuwaje kama mambo yakikaa hivi? Itakuwaje endapo ikabainika kwamba yeye hakukamilisha taratibu Na kanuni kama ambavyo FIFA ama shirikisho la soka duniani linavyotoa miongozo kuhusiana na mchezaji kuhama timu moja kwenda timu nyingine, kwa maana ya kuhama uraia kwenda kwenye uraia wa nchi nyingine?
Wao FIFA nadhani wana vipengele vao wa mchezaji kutoka kwenye taifa lake na kuhamia kwenye taifa lingine, manake lazima vile dokumenti zote ziainishwe kwamba ameshatoka kwenye taifa hili na sasa hivi ni raia wa taifa lingine. Lazima kila kitu kiende sawa kule FIFA. Kama hivyo vitu hakuna, mimi naamini binafsi sisi tumejiwekea kanuni kwenye taifa letu. Sisi kashapewa uraia kuwa Mtanzania. Mimi mwenyewe si Mtanzania, naweza nikatoka hapa nikaenda Uganda, nikaenda Kenya nikawa raia, lakini mimi sijihusishi na mpira. Siwezi kuwa na masuala kuwa na dokumenti za FIFA, nitahusiana na dokumenti za taifa langu nilikotoka na pale shughuli imeisha. Nadhani sidhani kama kutakuwa na vipengele vingine, lakini kama nahitaji kuingia kwenye masuala ya michezo lazima nianze kufuatilia process za CAF pamoja na FIFA ili niweze kwenda kushiriki kwenye mashindano husika. Lakini yeye tayari ni mchezaji na ameshakuja Tanzania kama mchezaji wa kigeni, hakuja Tanzania kama mzao, lakini kaja hapa kapewa uraia wa Tanzania. Lakini sijui TFF ni kigezo gani labda wamekitumia na kumuidhinisha na kuweza kucheza kwenye ligi yetu ya Tanzania akiwa kama mchezaji wa Tanzania, na kati tayari alichokuja hapa kama mchezaji wa kigeni. Sasa hapo Simba nadhani wamechungulia, kuna kitu wamekiona hakiko sawa, wanaamini kwenye hili lazima wanaenda kupata kile ambayo kinastahili. Kwa mimi Simba siamini kwamba wameingia chaka kizembe, wameingia chaka na watafanikiwa, kwa sababu juzi kwenye hiyo kikao upande wa pili utakuwa waje na mchezaji wao, lakini hawakuhudhuria. Wanasema kwamba inasemekana wana taarifa ambayo nimeiona kupitia peji ya mwandishi gani wa habari yule ambaye aliposti, alisema kwamba Yanga hawakutokea pamoja na Damaro kwa sababu wamechelewa kupewa taarifa kuelekea jambo lile. Sasa sidhani kama ni kweli wamechelewa kupewa taarifa hivi kwamba kesi inajulikana siku fulani, makao makuu ya shirikisho, afu klabu husika na mchezaji wao husika ambaye anashtakiwa pale taarifa wasipewe. Sidhani kama hicho kitu kinawezekana. Kwa hiyo naamini ni sehemu wao wameenda kutulia sehemu kujificha, kuhakikisha kwamba wasihudhurie kwenye kikao cha kwanza ili watafute namna wa kulisolve hili jambo, kuhakikisha kwamba inawezekana likafunikwa pazia afu maisha yakaendelea. Lakini naamini kwa hili Simba sidhani kama watakubali kufunikwa gunia.
Sasa adhabu gani ambazo zinaweza zikatolewa kwa miongozo ya FIFA kuhusiana na sakata hili ikibainika kwamba kuna makosa ya usajili yamefanyika kwa mchezaji huyu Damaro?
Mimi binafsi naamini adhabu ya kwanza ambayo itaenda kuwakumba klabu kama klabu ni mchezaji ambaye kahusika kwenye hizo mechi ni kukata pointi. Hilo ndio tukio la kwanza, kwa sababu tayari anasoma kwamba wao wana wachezaji 13, sio 12 wa kigeni. Sawa, na kanuni yetu inasema wachezaji mwisho 12. Sasa kama wana wachezaji 13 ambao wameidhinishwa kucheza ligi na huyu anaonekana kwamba usajili wake bado haujakamilika, maana tayari huyu anacheza kama mchezaji wa kigeni. Kwa hiyo maana kama kacheza kama mchezaji wa kigeni na vibali vyake havijakamilika, maana tayari zaidi shari sisi pointi lazima tuchukue. Kwa hiyo vile vilabu vyote ambavyo vimehusika kucheza na nyuma mwiko, viliopata ushindi, viliopata sare, basi zile pointi zilizoondoka pale mbili zote zinakusanyika zinarudi kwa ile timu pinzani. Kwa hiyo naamini binafsi Yanga wajiandae kuandamana. Hicho ndio kitu kikubwa, wajiandae, kwa sababu Simba akishaingia mzigoni hawanaga masiara. Hawanaga sheria 15 wala 20. Mwanasheria huyu mmoja tu alionekana pale, akija jamaa ameingia chaka wa kutokea. Na siku hiyo ambao wataitwa sisi ndio kesho, maana nimeambiwa kitaitwa tena kapati ya kesho au kesho kutwa. Kwa hiyo watakapoitwa tena wakihusika, wakiingia kwenye eneo la tukio, naamini utakuta na wanasheria wao gari nzima. Sasa wao wajaze Costa, wajaze lori, wajaze SGR, lakini Simba mwanasheria yuko mmoja tu ambaye anaenda kusimamia zile sheria 17 za mpira wa miguu na kanuni ambayo tumejiwekea wenyewe kwenye taifa letu. Mimi naamini hii kwenye swala hili hawatoki salama. Ili hawachomoki.
Wanasema Yanga hajawahi kushinda kesi.
Hawajawahi kushinda kesi kutokana na wanakusanya wanasheria kama nyuki. Hizi wao wanasheria kundi zima wote wa nini kwa kesi moja? Wanaenda kusimamia nini? Lazima wakaharibu. Wewe umeandaa jungu la chakula eti wapishi 15, wewe utakuwa chakula hicho? Kila mtu ataleta kanuni yake, mimi napika hivi, mimi napika hivi. Hicho kitakuwa chakula? Sitakuwa madudu. Kwa hiyo wanachokifanya wao wanafeli kukusanya wanasheria, wajiandae walete mwanasheria mmoja tu kwenye hii kesi. Asimame na yule mwanasheria wa Simba ili tuone nani ni nani ambaye ataenda kushinda hii kesi. Lakini naamini kwenye kesi hii nyuma mwiko wachomoke. Yaani jino moja. Sawa? Huko pamoja wamejikanyaga, wameenda kumchangia mtu, wametengeneza na kapu kabisa la kuchangia na wanasema hela washakamilisha na tayari wameshalipa. Yaani hela ishapatikana na sio shida zao, wameshalipa. Lakini wajiandae sasa mchezaji huku mwingine. Huku washachangia hela faini, lakini huku sio faini. Huku zinaenda kukatwa pointi. Hakuna faini huku. Huku ni pointi moja kwa moja zinaondoka.
Labda wanaweza kushona daraja labda.
Hiyo sijui FIFA huko wataamua kitu gani, kwa sababu Simba wameanzia hapa. Kule FIFA kule wamepeleka tu taarifa ipo imeshafika. Yaani wanasubiri hapa tu kwamba likishaamuliwa hapa maana wao watatoa taarifa kwamba limeisha. Lakini wakishindwa kuamua hapa maana wao moja kwa moja wanatoa statement kupeleka kule kwamba hapa wamefeli, malizeni huko. Wao kule mapema sana wanapeleka kibla. Wao utasubiri tu azana ikipigwa basi muda wa kuabudu umefika.
Wanalalamika kwa nini hamkuhoji kipindi kwa Singida, mnahoji sasa hivi kwa Yanga.
Wakati uko Singida si ndio alikopewa uraia? Kapewa uraia mwisho wa msimu. Sawa, ndio alipopewa raia. Mwisho wa msimu kapewa uraia, anarudi upande wa pili. Sasa sisi tujadili habari ya kule alikotoka Singida. Tunajadili kwa msimu huu ndio amekuwa official Tanzania. Yaani anasajiliwa akiwa Mtanzania. Yule kasajiliwa akiwa mchezaji wa kigeni Singida, hakusajiliwa akiwa mchezaji Mtanzania.
Hatuwezi kujadili Singida, tunajadili huko alikokuja kwa sababu tayari ameshapewa uraia wa Tanzania. Kwa hiyo tayari kasajiliwa akiwa Mtanzania. Wakati alipotoka huko hakuwa Mtanzania. Hapo sisi ndo tulipopasimamia na tumewakamata patamu. Ukitaka kujua ladha ya ngoma ingia ucheze, sio kukaa pembeni. Sisi tumeingia katikati, tunacheza hii ngoma. Tunayo mpaka tunajua ladha ya hii ngoma mwisho wake wapi.
Wanasema mmeshindwa kuwafunga misimu mitano, mnataka ubingwa mezani kama Morocco.
Sasa sisi tuna tofauti na Morocco. Wamekaa miezi miwili. Sawa, miezi miwili watu washakabidhiwa ubingwa, wanadai ubingwa. Sawa, nyuma mwiko wamekabidhiwa ubingwa afu tudai. Kama tungetaka ubingwa mezani, tungechukua ubingwa msimu uliopita. Sababu ubingwa huo msimu uliopita tumewapa tu, tulikuwa na kila kigezo na kila sheria yoyote, si kuwa mabingwa msimu ulioisha, lakini tumewakabidhi ubingwa. Umeona bwana? Kwa hiyo msimu huu sisi hatutokubali kwamba nyuma mwiko aende kuwa bingwa kirahisi rahisi. Nyuma mwiko mwaka huu sisi tunakuwa mabingwa, yeye anaandamana, sisi tunakuwa mabingwa. Yaani mapema hata ligi haijaisha sasa tayari tushakuwa mabingwa kwa sababu wameyataka wenyewe, wanajua kabisa kwamba kikanuni na sheria za mpira wa miguu duniani FIFA haziruhusu kwamba mchezaji kama dokumenti zake hazijakamilika hawezi kukubalika kucheza kwenye ligi hii akiwa kama mzawa, lakini tayari katoka kwenye taifa lake. Kwa hiyo naamini ni kosa la kwao, sio kosa la kwetu. Kwa hiyo kama kosa la kwao watakuwa washindane na hali yao. Na hapa ndipo Engineer Hersi atakwenda kukutana na joto la jiwe. Sasa alikuwa anawaambia wala miogo. Sasa atawaambia kwamba wanakula ile miti, wanakula kusini, unaipata ile? Kuna miti kule kusini wanaweka kwenye ndoo ile. Mibao ile sisi kwetu tunaita mibao. Wao kule wanaita mingoko kwao. Lakini sisi kwetu Zalamoto tunaita mbao. Sasa atawaambia wala mingoko kusini huko.
Wanasema hata Kibu alipewa uraia. Sasa hebu tueleweshe hapo kwamba Kibu alipewa uraia sambamba na Damaro, wote wamepewa uraia, tofauti yao ni nini na kwa nini Simba wao hawashikiliwi kwamba walikuwa na Kibu wao kwa nini wanaonekana hawana makosa wakati walikuwa mchezaji Kibu ambaye alikuwa Mtanzania lakini alikuja kupewa uraia kama ambavyo amepewa Damaro. Tofauti ni nini kati ya watu wawili?
Wataenda kujadili huko FIFA kwa sababu mahakama ya mpira duniani kasi ipo. Walienda walitaka kudai pointi 3 na magoli 3, wakaambia rudini nyumbani, na mwanasheria wao akasema huu ni uhuni, akajiuzuru. Kwa hiyo wataenda tena, wataenda kudai. Sisi tunadai hichi kilichokuwepo sasa hivi. Kwa hiyo wao wakitaka kudai la Kibu waliamshe, wapeleke kule Dude wakadai. Na sisi binafsi kama tulikuwa mabingwa tutaondolewa ubingwa wetu. Kwani shida iko wapi? Waende wakadai huko, lakini sisi tunadai hichi kilichokuwepo sasa hivi usoni. Hicho ndio sisi tunachodili nacho. Sababu Kibu wazazi wake walikuwa wanaishi hapo Kigoma na mpaka hivi hapa babake amekufa hapo Kigoma, amezikwa Kigoma. Haya, hawa Damaro wazazi wake wako wapi? Wapo Singida au wako Shinyanga Damaro? Tuambiwe Damaro na wazazi wake wapo hapa, lakini Kibu wazazi wake wapo hapa. Walio wanaishi hapa. Alikuwa na haki ya kupewa uraia hapa. Maana tayari wameshakuwa Watanzania. Sasa Damaro na wazazi wako hapa. Kwa hiyo na wao wakitaka kuliamsha wakaliamsha wakadai huko. Na Simba akiliamulia jambo hajawahi kufeli hata siku moja. Mimi niwaambiaga tu siku zote kwamba Simba kama akiamua tu uolela olela anaacha, kwa sababu hata ukiangalia 2017 nyuma mwiko kustahili kuwa bingwa, Simba alistahili kuwa bingwa, lakini kwa sababu tumetumia uungwana, mwisho wa siku Simba akapoka ubingwa, nyuma mwiko akawa bingwa. Sasa msimu huu hakuna janja janja, mimi naamini msimu huu tunataka kurudisha heshima yetu. Yaani kina namna yoyote, utake utatoa, usitake utatoa. Kwa hiyo nyuma mwiko mmechanga faini, nyie mashabiki msiojitambua mnasema kwamba kuonyesha kidole cha kati kwamba ni tamaduni za huko kwao. Sasa tunataka kuwaonyesha kwamba na Damaro nao ni tamaduni za kucheza mpira kiholela Tanzania. Tutajuana hapo.
Kwenye swala la kuchanga faini hapo, kwanza kuna maswali mawili. Kwanza ni kwamba Yanga wameshindwa kulipa faini ya Diarra mpaka wanahusisha mashabiki, lakini swala la pili wengi wamehusisha kwamba adhabu aliyopewa Djigui Diarra ni ndogo kabisa, kwa sababu kuna watu, kwa mfano Abdi Banda aliondoka kwenye machela tu akafungiwa mechi 3 na milioni 1. Lakini pia kuna mtu kama Selemani Mwalimu alimpiga mtu kiwiko akapigwa mechi 5. Kuna mtu kama Alisane Kante mechi 5 zilimuhusu. So mpaka sasa hivi aligonga mechi 5. Kwa nini Diarra alimfokea mwamuzi, lakini pia aliwaonyesha waandishi wa habari dole la kati, lakini amepigwa faini ya milioni 4 na mechi 3 peke yake? Kuna usawa hapo?
Usawa hakuna, na hiyo yote kwa sababu nyuma mwiko wao wanasema wao ndio kila kitu. Na ndio maana wanaona msimu uliopita hali ikawa mbaya, wakaanza kufanya maandamano, wakasema sisi ndio wenye mpira wetu. Atokee mwanaume akatwe point. Hivi wewe shirikisho unaweza ukalitania kiasi hicho? Yaani mtu kabisa anakaa pale kizee kinakaa kwenye bwawa pale kinasema atokee mwanaume akatwe point. Yale maneno watakuwa waongee viongozi wao ambao wamesajili timu, wanaimiliki timu, sio wao wanaongea maneno yale na wanajua kanuni na sheria zote kule kwenye shirikisho, lakini wakawa wanatukana watu pale kwenye bwawa lao. Sasa tutashangaa kwenye hii, sababu hata hii juzi pesa yao wamefanyia pale ya kutoa namba za simu za kuchangia, walifanyia pale pale kwenye bwawa. Manake tayari viongozi wa klabu wamehusika kwenye hili. Nani kawapa funguo za kuingia pale Jangwani? Sababu jengo linamilikiwa na viongozi, jengo halimilikiwi na wazee wa Yanga wala wanachama wa Yanga wamiliki jengo. Jengo linamilikiwa na viongozi. Ukitaka kwenda pale lazima uombe ridhaa kwa viongozi wakupe funguo ndio uingie pale. Na maana wameenda kufanyia pale majambo yao, viongozi wamelizia wafanye haya, kwa sababu sio kwamba labda nani hawezi kulipa, Djigui Diarra hawezi kulipa faini ya milioni 4, hata ingekuwa milioni 20, Djigui Diarra naamini ana uwezo wa kulipa tena kisu kimoja. Lakini wanafanya hivi kwa sababu wao ni watu wa kwanza kupenda wachezaji wafanye masuala mbalimbali ya utukufu. Wao kwao ni vitu vya kawaida, kwa sababu watu wanashangaa kwa Diarra. Si juzi kashangiwa Ally Kamwe hapa, kafanya tukio kubwa, watu wamechanga faini yake hapa kumlipia. Kwani tunashangaa hili? Leo wanarudi kwa Diarra wanamchangia, na mwenyewe kapongeza kwa mashabiki hiko wanachokifanya, na kapo wametengeneza la mchango wa kumchangia Diarra. Sasa ile sio wanamchangia Diarra, na wao wanapata maji ya kunywa kupitia lile kapo. Wewe unafikiri pesa zilizochangwa ni milioni 4?
Mashabiki wa nyuma mwiko wanapenda sifa kuliko kula. Waambie waingie uwanjani kwa hela yao waingie, lakini kwenda kuchanga sasa kwenye maovu wanachanga. Sasa kama wamechanga na uwanjani wasiingie, si michezo mitatu. Sabula na adhabu mbili, faini milioni 4, michezo mitatu asikanyage. Kwa hiyo na wao michezo mitatu wasikanyage kwenye pichi. Michezo mitatu wakae nyumbani waangalie kwenye runinga ili tuone kwamba kweli wamembeba Diarra, na yeye mwenyewe atakubali kwamba wao wamenibeba, sio kwenye kumlipia hela tu. Uwanjani wasikanyage ndio itakuwa ile adhabu imeendana.
Haji Manara juzi aliposti akasema Yanga ni kubwa kufanya matokeo ya kitoto kama haya, kumchangia mtu milioni 4 ni kama kushusha hadhi ya Yanga. Wewe hilo unalizungumziaje?
Yanga kwanza sio kubwa. Haji Manara yeye anapenda tu kujikomba komba, si anataka tena kazi. Unajua timu kubwa inazungumziwa kubwa, sio kubwa umri. Kubwa ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano yote ambayo inashiriki. Hiyo ndio inaitwa timu kubwa. Timu kubwa inafanya nyumbani na bado inaandamana kuchukua ubingwa kwa mara 4 inaandamana. Sasa inaweza kaitwa timu kubwa hiyo. Timu kubwa inaweza kufanya utoto kama ule. Ile ni timu ndogo. Ile timu kongwe kiumri, lakini sio timu kubwa kwenye mashindano. Ile ni timu ndogo sana kwenye mashindano, lakini kiumri ni timu kongwe. Kila mtu anajua hiyo. Lakini kwenye swala la ukubwa ile haipo. Ile ni kongwe. Kita kongwe tutakuelewa, lakini kubwa ni timu ambayo inafanya vizuri kwenye mashindano. Kwa hiyo siamini kabisa kama ile timu ambayo inaweza kafanya chochote kwenye mashindano. Kwa hiyo mimi naamini binafsi sisi kama wana Simba tulipush hili jambo kwa pamoja, kwa umoja wetu, kuhakikisha viongozi mmelianzisha, muhakikishe mnalimaliza. Hakuna kuchekeana hii. Wamekataa kutokea kwenye kikao cha kwanza, watatokea kwenye kikao cha pili. Yaani wataki wasitaki kwenye kikao watakuja. Wasipokuja hapo hapo hesabu mechi alichocheza Damaro, kata point. Shughuli imeisha. Tuwaone sasa waende kuandamana. Sababu Wallace Karia alipopata uongozi wake wa TFF akasema kabisa sina mpango na ligi yao. Nadhani hiyo kauli yote mmeisikia. Alipokuwa tu rais wa TFF kwa mara nyingine, alisema kabisa mimi sina mpango na ligi yao. Sasa kama hana mpango na ligi yao, yeye anasimamia nini kwenye hilo shirikisho? Kama sio mashindano yote ambayo yanachezwa hapa.
Yanga tunavyojua Yanga wazee wa nongo wakikatwa alama wanaweza wakubali kweli?
Tunawajua wao wazee wa Nongwa, lakini Wallace Karia tunataka aoneshe hiyo Nongwa yao. Watu waliandamana, sasa tunataka tuone mwaka wataenda kwa bibi kwa babu. Tunataka tuone. Kwa sababu tukiandamana tunaenda kwa mama. Sasa tuogopi kwenda kwa mama, tunataka tuone mtaenda kwa bibi au kwa babu au kwa mjomba au kwa shangazi. Sababu familia ipo kubwa, sio mama tu peke yake. Familia ipo kubwa, wazazi wako wengi. Kwa hiyo tunataka tuone watataka kwenda wapi. Sababu kipindi cha miaka 4 sio alisema tutaandamana tutaenda kwa mama. Tunataka kauli ya msimu huu wanataka kwenda wapi? Hayo ndio malengo yetu.
Msimu uliopita mmelegeza, lakini msimu huu mtakaza.
Msimu uliopita kwani walisema wanaenda wapi? Ilikuwa kimya kimya. Ila miaka 4 ya kwetu ile wa mwisho walisema kwamba wataenda mpaka kwa mama. Wakaandamana wao mabingwa. Msimu uliopita wakatikisa miembe, mibuyu, mikorosho kwa mabingwa.
Msimu uliopita
Hasa msimu huu hatuwezi kukubali. Si washa level bao pale. Scoreboard wame level pale. Mara nne kila mtu mara nne. Sasa msimu huu ubingwa huu wa awamu hii akitaka wa tano. Hii wapige dua kweli kweli. Sio kirahisi rahisi. Yaani wafanye kazi kweli kweli kupata ubingwa. Lakini naamini kwa uongozi wa Simba washali kazi ya bango hili. Na sisi tushaliona tayari hili jambo lipo. Na lina mashiko. Sasa tumelimulika tayari tushaona lina mashiko. Yanga anachomokea wapi? Hizo document wamezipata lini?
Kwa nini nyinyi mcheze michezo mkashinda zote mkachukua ubingwa, mnataka Yanga katwe alama?
Yaani sisi kuchukua ubingwa kwa kucheza mechi zetu tunachukua, lakini mtu akifanya forgery atakuwa fake. Kwani ndio mara ya kwanza hivi vilabu vishakatwa sana pointi huko miaka ya nyuma. Labda wao kizazi cha 2000 ndio kinaweza kishindwa kujua kwamba Simba na Yanga shakukata pointi. Tushakatwa sana pointi. Kwa hiyo naamini labda sio kitu ambaye ndio kwanza kinaanza kwenye taifa letu au kwenye ligi yetu. Kishatokea huko. Kwenye ligi hii hii watu washakata pointi. Mpaka 9 tushai kukatwa pointi, tunakosa ubingwa sasa. Kwa hiyo hii sio jambo geni. Tushakatwa sana pointi vilabu vyote vile. Kwa naamini sasa tukumbuke kule kwenye uongozi uliopita. Huu ndio muda sasa wa kukumbuka Wallace Karia. Ukitaka kupata meno, meno utayapata kupitia hapa. Na utakuwa kiongozi mkubwa kwenye shirikisho kupitia hili. Sawa? Kupitia hili kwa sababu ukikubali sasa hawa jamaa wasikatwe pointi. Maana wewe kwanza tayari unaingia kwenye dosari kwa sababu umekubali huyu apitishwe, acheze ligi bila kukamilisha vigezo, lakini pia utakubali sasa FIFA akakunyonyoe kule. Sasa Karia atakubali akanyonyolewe na FIFA kwa sababu Simba tayari washapeleka taarifa ipo kule. Wanasubiri hapa mshindwe. Ngoma iende kule wakamalize. Sasa ikienda kule shirikisho wanahusika kula kichwa, wataliwa kichwa, lakini mchezaji ataliwa kichwa na timu husika ambaye imemsajili huyu mchezaji kiholela pia italiwa kichwa. Sasa adhabu itapatikana kwa watu hao watatu: timu, mchezaji na shirikisho. Lazima lipigwe lungu. Sasa watakubali kupigwa lungu kiholela, kwa hiyo wapambane kwenye hili kuhakikisha wanakuwa salama.
Swala la mwisho hapo umeizungumzia mamlaka. Simba manake wakienda kuripoti hili swala, manake kuna watu watakuwa wanahusika waliompatia uraia, manake uhamiaji, lakini pia TFF ambao waliidhinisha mchezaji huyo kubadilishwa uraia, hawa nao wanakaa wapi na wao tunawazungumziaje? Kwa sababu tayari Yanga na makosa na tushasema kwamba ikitokea amekutwa na makosa hayo adhabu itamkuta. Hawa ambao waliidhinisha na wenyewe tunaweka kwenye kundi lipi?
Kwa swala la uhamiaji ndio ile unasema don't touch me, yani usiwaguse na usiwachafue. Yani hawahusiki kabisa kwenye hili. Yani hawahusiki.
Lakini wao walitoa uraia
Wao jambo lao ni kuwapa uraia. Kutoa uraia sio issue. Kutoa uraia sio issue. Issue sasa kufuatilia kanuni na sheria za mpira wa miguu. Sawa, kupewa uraia sio dhambi. Dhambi sasa nyinyi sasa ambaye huyo mchezaji husika mnayo, mfuatilie document FIFA ili wamhamishe kutoka kwenye taifa lake kuja kwenye taifa husika sasa hivi yupo. Sasa kama hamjafanya hivyo vitu, wao wahamiaji wanahusiana nini na hili? Wao wamemaliza jambo lao la kutoa uraia.
na TFF
Hawahusiki na huko.
TFF sasa ndio wanahusika, wataliwa kichwa TFF, wataliwa kichwa nyuma mwiko, ataliwa kichwa mchezaji. Yaani hao watu wote watatu lazima wahusike kwenye hili sakata. Sio sakata rahisi. Kwa hiyo Wallace Karia akitaka kupona kwenye hii, lazima pointi zikate. Na sisi tunang'ang'ania hapo hapo. Yaani tumekanyaga kwenye waya wenye moto, hatuachii.
Sasa swala
Hadi kwa kichwa mpaka mtu anaungua.
Damaro ni Mtanzania ama mwingine?
Damaro ni Mtanzania, lakini FIFA hawamtambui kama Mtanzania.
Mtanzania.
Mpaka sasa Damaro ni Mtanzania.
Wewe unakubali Damaro ni Mtanzania?
Sikashapewa uraia. Na uhamiaji washampa uraia tunayo, na kwenye timu yetu ya taifa leo hatumuone hajaitwa bado, lakini Mtanzania.
Kwa Damaro kama Kibu tu.
Damaro msela tu kama sisi, yuko uraiani tu. Yuko kama sisi, yuko uraiani tu.
Kwa sasa hivi akistaafu anaruhusiwa kuishi Magomeni, Sinza
Anaishi hapa na sasa hivi kashapewa jiko, nadhani kashapata hapa. Na viwanja atakuwa tayari kashanunua, kashapata. Tayari kashakuwa Mtanzania, lakini FIFA hawamtambui kama Mtanzania. Wanamtambua huko kwenye taifa lake. Sasa ndio shida iko hapo, na Simba washamulika, washachungulia, wameviona hivyo vipengele. Sasa wanakwenda kuacha Simba.
na wale wenzao waliopewa uraia kina Athabada, kwa hiyo na wenyewe akistaafu wanarudi huko.
Unatokea wapi? Wakistaafu tu manake wanakuja uraiani, wanakuja kuishi kama kawaida. Maisha yanaendelea binafsi. Na kama hao wengine waliopewa uraia kama bado wapo hapa hapa, basi wafuatiliwe kwenye hivyo vilabu wanacheza na kwa watu wakadai pointi zao. Yaani akishapewa pointi huyo, kama kuna mwingine yupo anacheza ligi hapa, basi nao wajiandae kuja kuchukua pointi zao. Uhakika, kwa sababu dokumenti zao hazijapatikana kutoka FIFA. Yaani ni usanii sanii umetengenezwa na TFF na nyuma mwiko wewe funika funika kombe hapa mwanaalamu apite. Sasa Simba sio mwanaalamu. Simba tayari kashaona kule. Ishara inanukia kule. Ya mavumba atakuacha Simba. Kashaona kuna mavumba akuache na kashakosa ubingwa miaka 4, unamwambia nini? Akuachie hapa. Ah, mwaka huu mbona watu nao?
Kwa kwenye masuala ya kukatwa alama hapo manake Singida naye atahusika kwa sababu kuna kipindi baada ya kupatiwa uraia kina Athabada, Damaro alicheza kipindi fulani mpaka nusu finali kama nakumbuka ile ya FA mpaka anawatoa na kwenda kucheza finali na Yanga. Maanake alihusika. Kwa hiyo kwenye ukato wa alama maanake na Singida watahusika ndani. Unajua
Ah, Singida kwa sababu ule msimu umeshapita. Hata swala la FIFA hawatofuatilia tena msimu ule. Ila wataanzia kwenye msimu huu official kabisa. Sababu nimekwambia mwanzo alivyokuja, alikuja mchezaji wa kigeni, hakuja kama Mtanzania. Alipewa Mtanzania wakati tayari yuko hapa. Na TC yake ilikuwa nasoma ni mchezaji wa kigeni sio Mtanzania. Pamoja kashapewa uraia. Ina msimu huu sasa first nyuma mwiko kumchukua. Maana tayari anasoma Mtanzania na kati kule bado asomi kama Mtanzania, anasoma mchezaji wa kigeni. Kazi ndio iko hapo. Ndio maana nyuma mwiko wamekimbia kikao juzi. Sasa msikimbie kikao tu, mkimbie na pointi tukizikata, sio muandamane.
wanasema engineer hajamsajili, lakini
Yeye akatae tu. Kama hajamsajili kaja bure tutajua, kama kaletwa na maji ya masika tutajua hapo hapo. Hamna shida, si wapo magogo yanatembea na maji, ametoka polini analetwa baharini. Kwa hiyo tutajua kama yule katembea na maji ya masika au nini, tutajua. Simba wang'ang'ania hapo. Hatutaki kusikia si kesi imeisha kiolela. Hii kesi tushaichungulia, kesi Simba anashinda hii. Tena asubuhi na mapema. Wao wajiandae kutembea na vikapu kuchanga hela. Wajiandae kutembea na vikapu kwa ajili ya kuchukua points kurudisha kwenye vilabu walikochukua. Sababu washazurumu zurumu na Mungu, na Mungu ajiandae kuchukua alama tatu. Mapema asubuhi alama tatu na Mungu zinarudi. Ajiandae kabisa sasa hizi kuchukua alama zake. JKT umepigwa goli 5, jiandae kuchukua alama zako tatu mapema.
Tanzania Prison,
Mlopigwa goli 6 mjiandae kuchukua alama zenu tatu. Zote zinarudi.
Mashujaa,
Sasa zikirudi Yanga utamsikia yuko nafasi ya 7. Kudadadeka anaenda kugombania huko kwenye mstari mwekundu kule kucheza playoff. Mwaka huu Yanga tutamuona kucheza playoff. Huu ndio mwaka wake na tutomwacha salama. Na sisi tunaamini kesi hii kasimama yule mwanasheria katili wa Simba, hawatoboi hao. Hawa tunao na tutatamba nao msimu.
shukrani sana.
Asante sana.